Lipo neno KKK. Ni neno ambalo lenye fumbo kubwa na sidhani ya kwamba watu wengi watakuwa wana utambuzi nalo. Neno ambalo limebeba mfumo mzima wa Kiswahili kwenye ulimwengu. Mfumo huo wa KKK ni mfumo ambao uliozaliwa mwaka 1930. KKK ni neno lenye kubeba upambanuzi mkubwa na ujuzi uliokuwa na ubobevu yakinifu juu ya mfumo mzima wa Kiswahili. Neno hilo sidhani kama watu wengi litakuwa limejaa kwa siku nyingi mashikioni mwao au kuwa na ujuzi nalo. Hiyo inapelekea kwa kutotambua ama kutojali usomaji wa kamusi zilizo wazi ndani ya vitabu vilivyobobea na watu mashuhuri wenye uandishi uliokamilika na walio na elimu yakinifu zaidi kwenye hii dunia. Kitabu hicho kinaitwa ni Kamusi Kuu ya Kiswahili Duniani. Kwa sasa ndiyo lugha ambayo inazungumzwa kwa watu wengi duniani kwa kila kwenye mahafala au mkusanyiko ulio na tija katika mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Ni neno KKK. Kirefu chake wasomi wamekaa wakajiuliza ni nini haswa hili neno KKK kabla ya mwaka 1936 kwenye mwaka 1931 mpaka mwaka 1943. Kitabu hichi kilikuja kukamilika kwa ubunifu uliokuwa na ubobezi wa hali ya juu kwenye wasomi na maprofesa ambao walikuwa wamebobea na kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa uyakinifu zaidi na kuliko kuzungumza lugha yoyote duniani. Wasomi hao au maprofesa walikaa, wasomi watupu ambao waliokuwa wenye uwezo wa kufikiria na maarifa makubwa na akili nyingi za kisomi na ambao wana ubobevu uliokuwa mahususi na ambao walio point impurence kwenye mambo ya kisomi. Wakakaa wakakamilisha kitabu ambacho kinaitwa Kamusi Kuu ya Kiswahili Duniani. Ni kitabu inasemekana kilichopewa nguvu na serikali ya Umoja wa Mataifa. Kitabu hicho kilichokamilika mwaka 2017. Sasa Tujiulize ya kwamba wasomi wameumiza kichwa vipi toka mwaka 1930 mpaka kimekuja kukamilika rasmi na kupewa nyota 5 katika vitabu ambavyo duniani vilivyokamilika na vyenye ubobevu wa uandishi na akili nyingi za lugha ambazo mchanganyiko ziliochanganyika kwenye lugha za Kiswahili. Wasomi hao waliumiza kichwa sana sana sana. Utambuzi ni kitu muhimu sana katika dunia. Wasomi waligaragarika au walichakaa au walichoka akili kwa ajili ya kujipinda na kutaka lugha ya Kiswahili ikamilike kwenye mkamiliko ambao uliokuwa na mantiki iliyokuwa na uhakika zaidi kuliko kufanya ubahatishaji, na wala hawakuwa na mchecheto ama kuwa na ubahatishaji ambao usiokuwa maalum katika vipengele vya kuandika vitabu. Kitabu hicho kilielezea vitu vingi. Mwanasarakasi mkuu ambaye aliyekuwa akifanya ngema ya kupinda miguu mbele na kuendea kwa mikono, yaani sarakasi ya kuinua miguu na kuendea kwa mikono. Yeye ndiye aliyealikwa mwaka huo kwa kwenda kukizindua kitabu hichi cha Kamusi Kuu ya Kiswahili Duniani mwaka 1930 kwa msukumo wa gavana mkuu kwa kipindi hicho ambaye alikuwa ni John Roosevelt, ambaye alikuwa ni gavana wa Kijerumani katika nchi ya Tanzania bara. Kwa kipindi hicho ilikuwa bado Tanzania bara hawajakamata uhuru ulio rasmi, bado wapo katika koloni ambalo limezuiliwa na Wajerumani. Hata hivyo basi, lugha ya Kiswahili ilikuwa pia ikitumika kwa watumwa ambao watakaokuwa wanazungumza lugha fasihi ambayo yenye kukamilika na kamusi zilizo wazi na misamiati iliyokuwa maradufu zaidi, basi chati yake huwa kubwa kabisa, ama kwa lugha nyingine wanasema thamani yake hupanda zaidi na zaidi, kwa maana lugha ya Kiswahili ilikuwa inatumika na mataifa yote ambayo yalikuwa yakitawala East Africa. Lugha ya Kiswahili ndiyo lugha mama kwa kipindi hicho iliyokuwa ikiwafanya Waswahili wapate kujitambua. Lugha hii ilikuja tena kufanyiwa revision na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakishirikiana na Sheikh Abeid Aman Karume wa Zanzibar kipindi hicho mwaka 1968 mpaka mwaka 1971. Bado kitabu kilikuwa kinafanywa revision, vipi Kiswahili kitapata kuenea duniani. Abeid Aman Karume wakakisimamia madhubuti, yeye na Julius Kambarage Nyerere. Kwa kipindi hicho ilikuwa wao ndio rais wa mwanzo wa Tanzania, ama kwa Zanzibar ilikuwa ndio Sheikh Abeid Aman Karume, na kwa Tanzania bara ilikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. History ina mfumo ambao ulio wazi, na vile vile history inatakiwa Isomwe kwa uyakinifu na utoe vitu vilivyo na mantiki maradufu zaidi kuliko kuwa unasoma history kijuujuu na kutojua kitu gani ambacho kipo katika miamala unayokusudia. History ipo kwa ajili ya kuwafanyia watu repairing ya akili ambayo ya mambo yaliyopita. History ni somo ambalo linahitaji akili, maarifa na nguvu ya ziada ya kiwiliwili ili upate kuwa na swiha ya kisomi na nguvu ambazo za kihistory. Historia inazungumza hivyo. KKK ni neno ambalo lilikuwa fumbo kwa wasomi wa kipindi hiko mwaka 1935. Wasomi hawakujua ugunduzi ambao uliokuwa umebobea katika hali ya juu zaidi, ni nani ambaye ataweza kutegua kitendawili kile cha KKK, isipokuwa profesa mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi katika serikali za kikoloni. Profesa yule alikuwa akiitwa kwa jina Johann Ensleflary of Apaus Petri. Yeye ndiye aliyefanya juhudi kubwa na kutengeneza kitabu kilichokuwa kimeandikwa Kiswahili lakini kwa lugha ya Kilatini. Yeye ndio mbobezi wa mwanzo ambaye aliyevumbua lugha ya Kiswahili kwa kuandika kwa Kilatini. Yeye binafsi ilikuwa ni mtu wa nchi ya Amerika, lakini ambaye aliyekuwa akifanya kazi Afrika chini ya uongozi wa kikoloni wa kipindi hiko. In the page of history leo imechimba na kufuatilia history ya kitabu cha KKK. Ni kitabu chenye kamusi kuu ya Kiswahili duniani, kitabu ambacho sidhani kama watu wengi watakuwa wanakitambua ama watakuwa wana uvumbuzi ambao uliokuwa na hoja kuu ambazo mtu kimsimulia anaweza akakupa lectures zilizo na point facts zinaeleza kitabu hiki kilizinduliwa na kuchapishwa na sultani ambaye aliyetawala hapa Said Barghash Said, ambaye aliyekuwa na gavana mkuu Pete Patson wa United Kingdom kwa kipindi hicho. Kitabu hicho kilichukuliwa na kufanyiwa kopi nyingi na nakala zilizosambazwa kwa wale watu ambao wasomi na waliobobea kabisa kwa kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na kwa imani na utiifu ambao waliopewa na serikali zao zilikuwa zinaipa tija lugha hii na kuipa nguvu tofauti na walivyokuwa watu wa nchi nyingine. Je, kitakuja kitabu ambacho kitakuwa kina kamusi kuu kuliko hichi kilichokamilika? Ama serikali kitabu chengine cha kamusi kuu wamekificha kwa kutunyima elimu, labda waje kutupa elimu kwa siku za mbele? Hayo ni maswali ambayo ya kinazaria zilizo takatifu na zenye point zilizo na maana kabisa. Sidhani kama serikali watakuwa kitabu cha kamusi kuu ambacho kilichokivumbuliwa mwaka 1911 na profesa mkuu wa chuo kikuu cha Part of the Life in the Education of the Educated Operators. Sijui kama itakuwa kitabu kile serikali ama Wamekifanyia utafiti au wamekiweka katika mahala madhubuti na ngome ambayo ilikuwa hafiki mtu yoyote. Kwa elimu hiyo ya KKK ni kitabu chenye namba iliyokuwa inahesabika yenye nguvu kabisa, na kitabu hiko hakisomwi na bila tu ya kutumia elimu iliyofinyu. Elimu yake inahitaji juhudi na muhanga ili kukifahamu na kukitolea vitu vilivyokuwa madhubuti kabisa kama ilivyoandikwa na wenyewe wasomi ambao wanajua kamusi zilizo wazi na zilizojificha, ambao wao wamebobea zaidi katika uandishi wa haraka na ubunifu uliokuwa hali ya juu kabisa. Isitoshe, tunahitaji tutumie hekima na maarifa ambayo yataleta tija katika muamala mzima ambao utakuwa unatumika kwenye vizazi ambavyo vitavyokuja na vile vile vipate kufaidika kwa elimu ya kamusi kuu duniani. In the page of history. Leo imekuandalia makala hii kwa uyakinifu ulio wazi kabisa na vile vile uyakinifu huo uliokuwa na utakatifu bora zaidi. Wanadamu katika maisha ya kidunia huwa anasahau majukumu yake ambayo yatamfaa. Kwa leo tutaishia hapa. Jina langu Murtala Kimara, Professor of History. Asante.